Welcome to today's analysis. I hope you are doing well wherever you are. I'm also doing excellent. I'm on set to give you updates on the current affairs in this Republic of Kenya. And we are in shock as Kenyans because the Deputy President Rigathi Gachagua is still disclosing what is going on in his office because one of his employees was almost killed by unknown people. I'm going to explain everything about it because he has said, he has confirmed. But before I proceed with today's analysis, I'm requesting you to subscribe so that you can be one of us who can get notifications on your phone to watch the moment I upload a video clip every day on this YouTube channel. For those who are watching me, be blessed by our Supreme Being because you are doing a lot. You are doing a great job watching all my content that I upload on this YouTube channel. So once you are subscribed, remember to ring the bell so that you can continue getting all notifications by YouTube automatically the moment I upload a new video clip to watch. Back to today's analysis, I'm going to mix or use Swahili and English where possible and where due so that we can comprehend and understand the content of today. Najua sasa kama Wakenya tunaendelea kupokea mshangao mkubwa kwa sababu naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba mfanyikazi wake ambaye anafanya kazi naye nusura auawe na watu wasiojulikana. He was almost to be killed by unknown people. Na amesema yeye kitendo hiki kilifanywa ili kuuziwa uoga kama naibu rais wa Kenya. Lakini ameconfirm hata wafanye hivyo, wale ambao wanafanya haya yote hawamtishi. Before I continue explaining what he said, I want to quote what he said during an interview. Haya yote aliyazungumza wakati alikuwa na mahojiano ambayo yalifanywa na vyombo vya habari ambavyo vinatangaza kwa lugha ya Kikuyu. Sasa haya ndio yaliyosemwa na naibu rais Rigathi Gachagua. So that they can sell me fear. As that officer was leaving his home in Kileleshwa, someone on a motorbike shot at him. But the bullet missed his head and landed on his shoulder. He visited Nairobi Hospital for 1 week where the bullet was removed. Anasema ya kwamba huyu mfanyikazi wake alikuwa anatoka kwa nyumba yake Kileleshwa akielekea kazini, alafu mtu tofauti ambaye alikuwa kwa pikipiki akafyatua risasi kwa huyu mfanyikazi ambaye anafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua. Na Gachagua amesema huyu mfanyikazi hapo mbeleni alikuwa anafanya kazi katika kitengo cha NIS. Lakini sasa akamchukua ili afanye kazi kwa ofisi yake, maana alikuwa anamsaidia mambo ya kufikisha mwisho, mambo ya pombe katika eneo la Mlima Kenya. Na sasa he was almost assassinated. Sasa amesema wanafanya kitendo hicho ili kumuuzia uoga, kwa sababu huyu mfanyikazi wake ni kama alikuwa amelengwa kupigwa risasi kwa kichwa, lakini kwa bahati nzuri risasi haikumfikia kwa kichwa, ila tu ilimpiga kwa shoulder. Akapelekwa katika hospitali ya Nairobi na risasi iliweza kutolewa. Lakini amesema ndio hayo yote yanaweza kufanywa, lakini yeye haogopi. Yale yote anayapitia sasa hivi ni ya muda. Rigathi Gachagua aliyasema hayo akisema kwamba Rais Ruto hakuwa anajua hayo, lakini alimpigia simu akamfahamisha kitendo hicho. Na wakati alikuwa anaeleza haya, alisema baada ya kuripoti kitendo hicho, hakuna mtu ambaye ametiwa mbaroni kufikia sasa. What does that mean? It means nothing like investigations zimefanywa. Maana mtu angekuwa ametiwa mbaroni. Kiwango cha kuwa deputy president when it comes to security affairs inakuwa high. Lakini vile inaonekana kulingana na yeye, hakuna chochote kile ambacho kimefanyika kufikia sasa. Na alisema when 13 officers were dismissed from NIS and I sent to work in ministries, I looked for one of them who was very senior in Nairobi to work for me and help me in the fight against illicit brews. Inamaanisha wakati maafisa 13 waliokuwa wanafanya kazi katika kitengo cha NIS walitolewa wakapelekwa kufanya kazi katika wizara tofauti, naye alimchukua mmoja wao ambaye alikuwa na experience katika sehemu ile ya Nairobi, akamchukua ili amfanyie kazi. Ndiye huyu was almost to be assassinated. So Gachagua anasema haya yanaendelea katika taifa letu la Kenya. He continued by saying President Ruto was not in the know. I'm the one who told him. When those people were asked, they started rumbling. To that, the people, it means assassins, who were sent on motorbikes have never been arrested. Hawajatiwa mbaroni kufikia sasa. So, where are we when it comes to security affairs? Ikiwa Gachagua analalamikia ya kutokuwa safe at the moment, maana wale ambao wanamfanyia kazi wanaandamwa kama njia moja ya kumuuzia uoga kulingana na matamshi yake. Je, Mkenya wa kawaida tutajihesabu wapi? So I want to put this into perspective. Forensic point number 1, forensic investigations should be done to know who was behind the alleged assassination. Serikali inastahili kuanzisha uchunguzi ili kubaini ukweli halisi wa mambo. Nani alikuwa anatafuta maisha ya yule ambaye alikuwa anafanya kazi ama anafanya kazi katika afisi ya the Deputy President Rigathi Gachagua. Point number 2. Wakenya wote tunaamini serikali ndio inatulinda kwa sababu kuna maafisa wa vitengo mbalimbali wameajiriwa kazi, KDF wako, polisi, ili kuchunga taifa letu la Kenya. Tunaomba serikali ikaweze kuhakikisha mambo ya ulinzi yanaangaliwa kwa undani.
Ili Wakenya wasiogope, kwa sababu we are living in this country where we are enjoying our freedom. Hayo ndiyo yanaendelea sasa hivi katika maisha ya Rigathi Gachagua, na ni yeye tu alikuwa anayazungumza, si yeyote. Na akaomba viongozi haswa wale wa kutoka sehemu ya northern part of Kenya kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ya sasa hivi na kujitenga na swala la kumtoa afisini. Maana imesemekana kwamba kuna njama ya Rigathi Gachagua kutolewa katika afisi. And actually we have to wait and see, because it is alleged that the moment vetting process ya nominees ya CS, baada ya hayo kukamilika, ndio motion ikaweze kupelekwa katika bunge la kitaifa. So we have to wait and see. Hata kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka naye alisema haitawezekana. Ikiwa Rigathi Gachagua atakuwa impeached, then it means even Ruto should be impeached. Yaani waende nyumbani wakiwa pamoja. Ladies and gentlemen, we need to pray for this country because we want peace, love, unity. Then we continue doing what we are doing as Kenyans, enjoying our freedom katika taifa letu la Kenya. Tuombe sana na tuombe viongozi wetu ikiwa tuko katika taifa letu la Kenya, ikiwa tuko na nia ya kusonga mbele pamoja tukiwa na umoja. Maana hata mimi ninapozungumza nikiwa katika kiti hiki nasema amani, amani, amani kila mahali na umoja na ushirikiano mwema kama Wakenya. Maana sisi Wakenya ni kama watu wale ambao wanaingia kwa matatu. Ukiingia kwa matatu unapata mtu mwingine unamsalimia bila ama pasipo kujuana. Sasa tuzidi kueneza umoja na upendo kama Wakenya. Ikiwa you have not subscribed, na kuomba tu just subscribe. There is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed. And once you are done, please, I'm requesting you again, wherever you are, turn on the notification bell. Do you know why? If at all you want to receive a notification to notify you the moment I upload a new video clip, that is the only way. Turn on the notification bell so that you can continue receiving notifications by YouTube automatically once I upload a new video clip to watch. Ladies and gentlemen, remember to share our content to other groups. Let's meet in the next video. Bye bye. Be blessed by God.